Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa. Asante kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati. Nazo taarifa mpya kabisa hizi kutoka kwenye maganda yake, na ni kuhusiana na beki ambaye amesema kwamba yeye kumwaga wino mitaa Twiga na Jangwani kwamba sio kesi kabisa kwake, yani sio tatizo wala haoni shida kuweza kufanya hivyo kwa sababu ya kile ambacho ameahidi kuweza kukifanya ndani ya klabu hiyo, na pia kwa kile ambacho ameweza kuweza kukiona mapungufu ambayo yanapatikana katika kikosi hicho cha Yanga. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo pia ni kwamba kocha mpya anayekuja kuanza na Yanga katika msimu ujao ama msimu mpya, wameeleza kwenye kamati ya ufundi kule kwamba watampa nafasi ya yeye kocha kuweza kuangalia kina nani ambao anawahitaji na ni kina nani ambao hawahitaji katika kikosi chake, hivyo atakuwa na uamuzi wa kuweza kuchagua wachezaji wengine. Sasa huenda pia hapo ndo dili likakamilika kwa urahisi zaidi. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba nakufahamisha kila ambacho kinaendelea na kila ambacho kimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up sana kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na mnukuu Bwana Dominic Albanas, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi kutoka katika kikosi cha Yanga, anasema hivi: kocha mpya tutampa nafasi ya yeye kuweza kufanya uchaguzi wa yupi abaki na yupi aondoke katika kikosi, na pia tutampa nafasi ya kuweza kusajili ili kuweza kuongeza nguvu na kuweza kuchukua, kuweza kuwapa, kuweza kuziba nafasi za wale ambao watakuwa wameondoka katika kikosi cha Yanga. Hiyo ni taarifa ambayo ipo, na unafahamu kwamba kocha mpya atawasili wakati wowote katika kikosi hicho cha Yanga, na kibarua atakianza mara baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika au baada ya msimu kuweza kufikia tamati. Sasa wapo baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa mikataba yao inaenda kuweza kumalizika, na wapo baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa katika kikosi hicho cha Yanga, kama ambavyo ujua kocha mpya unavyoeleza kwamba lazima kuna wachezaji wake ambao yeye atawachagua au atakuwa anawahitaji kwa ajili ya kuweza kuwatumia katika kikosi hicho cha Yanga. Taarifa nilizonazo ni kwamba miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kuweza kusajiliwa ni pamoja na beki mzawa ambaye yeye amesema yuko tayari kuweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Beki huyo wa pembeni ambaye amesema yupo tayari kusaini kwenye timu hiyo na watakapohitaji saini yake na hata wakiwa na mabosi wake hao wa zamani wa Yanga. Nyota huyo amesema kwamba yeye kurejea katika kikosi cha Mtibwa Sugar kwa msimu huu ilitokea akitokea katika klabu ya Nkana ya Zambia, alijiunga nayo akitokea klabu ya Yanga kabla ya kwenda kule Nkana. Amezungumza Hassani Kesi, anasema kuwa kazi ya mchezaji ni mpira, hivyo hana tatizo ikiwa atapata ofa kutoka katika timu nyingine ikiwemo klabu ya soka ya Yanga. Na mnukuu hapa, anasema hivi: mimi ni mchezaji na nipo tayari kucheza popote, kikubwa ni maslahi pamoja na makubaliano. Hata hivyo hata ikiwa ni Yanga sina tatizo nao, mimi nitacheza. Kwa sasa niko hapa Mtibwa Sugar na tutazidi kupambana ili kupata matokeo chanya, kwani kila mechi inakuja tofauti na tunaamini kwamba tutapata matokeo kwenye mechi zetu zijazo. Ndivyo ambavyo ameweza kueleza wazi nyota huyo ambaye kama una kumbukumbu vizuri pia kwenye dirisha dogo la usajili alitajwa kuweza kujiunga na Yanga kabla ya kuweza kutimkia Mtibwa Sugar au kabla ya dili lake la kuweza kusajiliwa na klabu hiyo ya maskani yake mitaa Morogoro kule. Kwa hiyo Hassani Kessy amesema kwamba yeye yupo tayari kuweza kurejea katika kikosi hicho cha Yanga, na sio Yanga peke yake bali timu yoyote ambayo itahitaji saini yake ama timu yoyote ambayo itahitaji huduma yake, yeye atakuwa yupo tayari kuweza kuitumikia timu hiyo. Na Sasa hivi ukitazama katika kikosi cha Yanga kwa namna ambavyo kimekuwa kikicheza na baadhi ya mabadiliko ambayo tumeyashuhudia yakifanyika chini ya kocha Juma Mwambusi, tumeona hata kwenye mchezo uliopita aliweza kufanya mabadiliko makubwa sana katika safu ya ulinzi, na pia wakati wa Cedric Kaze alihakikisha kwamba anaimarisha safu ya ulinzi, kwa sababu timu wakati mwingine wanasema kwamba inaanza kujengwa nyuma, alafu baada ya hapo ndo maeneo mengine yanafuatia. Kwa hiyo Kaze pia alifanya kazi hiyo ya kuweza kujenga katika eneo la ulinzi. Sasa kinachosubiriwa hapa ni kwamba kocha mpya anayekuja au atakayekuja akiwasili, je, ataendelea na wale wale au ndo ataamua sasa kuweza kufanya mabadiliko na yeye kwenye kikosi, kwa sababu unapokuwa na wachezaji wale wale baadhi kwenye nafasi nyingine, huenda kukatokea visingizio vya hapa na pale, au kukawa kuna sababu kwamba wachezaji timu ambayo imekuwa imecheza nimeikuta, kwa hiyo nimeendelea nayo, kwa hiyo ndio sababu labda ya kushindwa kufanya vizuri. Zimekuwepo sababu za hivyo. Baadhi ya makocha ambao wamewahi kupita katika kikosi hicho cha Yanga waliwahi kueleza kwamba kikosi kilikuwa ndio tatizo, kwa sababu yeye hakusajili wachezaji wengi na waliokuwepo katika kikosi ni wale ambao aliwakuta. Kwa hiyo Yanga kama ambavyo kwenye taarifa zao pia wanaeleza, kocha mpya atapewa nafasi ya kuweza kufanya machaguo kadhaa ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Lengo ni kuweza kupata matokeo ya ushindi na lengo ni timu kuweza kufanya vizuri, ndicho ambacho tunaweza kuweza kukizungumza kwa hivi sasa. Na Yanga msimu huu jitihada zao wanaendelea kuweza kupambana za kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama watashindwa kuweza kujipanga vizuri kwa msimu huu, basi maana yake tunasema kwamba wanahitaji msimu mwingine tena kwa ajili ya kuweza kujipanga zaidi kutoa ubingwa wa ligi kuu, kama watashindwa kuweza kufanya hivyo kwa msimu huu. Big up sana kwa Petro Mwa Longo, welcome back. Amesema kwamba Yanga yetu inabidi isonge mbele, ndicho ambacho amekiandika. Big up sana kwako. Yunus Mchala anasema kwamba wachezaji ni wabovu sana, Yanga hawana sifa. Yeye ndivyo ambavyo ameandika maoni yake kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tumezichapisha hapa. Mwanaidi Athman, big up sana kwako pia kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up pia kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda, amekuwa akiacha pia maoni yake hapa, vivyo hivyo kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia pia huyu. Na wewe una nafasi, hatujakutenga, una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia kwa urahisi zaidi. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.